District inawekwa kila siku, kila mahali district mpya, hii district mpya, na sheria inasema bunge ndiyo inaweza kuleta district. Sasa sisi tuko ndani ya serikali, waziri mkuu hana habari ati rais kesho atakwenda kupeana district pale, anapeana tu peke yake. Je, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni heshima kweli? Kuna heshima kweli? Ndio sisi tunasema hiyo mpaka sisi tuheshimiwe. Maana yake hizi madistrict zinapewa na nguvu gani? Na nguvu gani? Na tuko ndani ya serikali, nasema nusu nusu. Nusu nusu namna gani? Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa? Angekosa. Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii. Nusu mkeka. Nusu mkeka. Alafu wanasema ati wao wanakuheshimu. Hii mimi hata nasema itoe hii kapeti itoke hapa. Hakuna respect. Hakuna respect. Wanakuchukua wewe kama namna hiyo tu. Lakini ukweli ni kwamba sisi ODM ndio tulishinda uchaguzi. Wale waliiba ushindi wetu. Waliiba ushindi wetu. Alafu wanatutusi kila siku. Eh? Hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Eh? Mimi sijaiba mali ya mtu. Vile tunasema ni ya kwamba lazima sisi tuheshimiwe. Wezi mpaka waheshimu wenye mali. Na wenye mali ndio sisi. Asanteni sana.